Nataka nikuulize leo kwamba ni mara ngapi unasumbuka, ni mara ngapi unahangaika, ni mara ngapi haupati raha na furaha hapa duniani. Lakini neno la Mungu linahitaji leo usiogope jambo lolote hapa duniani. Unaenda kubadili historia ya maisha yako, unaenda kuzungukwa na boma ya Mungu, unaenda kulindwa na kufanywa kitu kikubwa hapa duniani. Ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 hadi mstari wa 19, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Bwana ameweka wazi kwamba leo amekuzingira kwa boma, nguzo yako imekuwa ya chuma. Lakini pia Mungu amekufanya kuwa juu ya falme zote na wafalme wote na makuhani wote na juu ya watu wote nchi hii. Lakini mstari wa 19, Mungu mwenyewe amekwambia leo kwamba nao watapigana nawe lakini hawatashinda, maana mimi niko pamoja nawe, asema Bwana nikuokoae. Mungu leo amesema kwamba watapigana nawe lakini hawatashinda. Kuna vitu vinapambana na wewe, yawezekana ni mawazo yako mwenyewe, yawezekana ni majirani, yawezekana ni maadui, yawezekana ni ndugu, ni jamaa, ni marafiki, ni watu wako wa karibu ambao uliwaamini, lakini leo wamegeuka kinyume. Neno la Mungu leo linasema kwamba kila kilichopigana na wewe hakitoshinda. Watajipanga ili wapigane na wewe, lakini hawatashinda. Nasema leo uamini kwamba Mungu ameshatuma malaika wake wazingire, watengeneze boma kwenye maisha yako. Ameshatuma Roho Mtakatifu ambaye ataamrisha kila chochote kitakachokuja kiteketee. Mtu wa Mungu, si wakati wako wa kuwa na mashaka, si wakati wako wa kuwa na hofu, si wakati wako wa leo kuanza kujiuliza maswali: hivi itakuwaje? Nitafanikiwaje? Nitapataje biashara? Nitapataje kazi? Nitawashindaje hawa maadui? Nitashindaje hii kesi? Simamia neno hili, simamia neno hili. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 19. Nakupa uhakika watapigana na wewe lakini hawatashinda, kwa sababu Mungu yuko upande wako na leo ameshakuokoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.